Je, wewe ni mmoja kati ya watu wenye tatizo la kukosa usingizi? Usijali, leo nitakwenda kuelezea tatizo hilo linasababishwa na nini na jinsi ya kuweza kutibu tatizo hilo. My name is Keah, Keah. In another way you can call me Genius. And this is Kaskazini Mix. But don't forget to subscribe. Tatizo la kukosa usingizi hili ni tatizo linalodumu kwa muda, ambapo mtu kushindwa kupata usingizi au kupata usingizi wa mang'amung'amu. Kwa kawaida mtu mzima anatakiwa kupata usingizi kati ya masaa 7 au 8 wakati wa usiku. Tatizo hili huenda sambamba na kutokuwepo kwa ufanisi wa tezi iitwayo pineal gland, ambayo huwa kazi yake kuu kutoa kichocheo kiitwacho melatonin. Uwepo wa melatonin ambayo huzalishwa wakati wa usiku huchangia kuleta usingizi. Zifuatazo ni dalili za kukosa usingizi: kushindwa kupata usingizi wakati wa usiku, kuamka mapema, kutojisikia vizuri baada ya usingizi wa usiku, kuchoka wakati wa mchana, kukosa kumbukumbu, kuongezeka kwa makosa au ajali barabarani, na ya mwisho kuwa na wasiwasi kuhusu usingizi. Twende tukaone sababu ambazo zinazopelekea kukosa usingizi: msongo wa mawazo, wasiwasi, magonjwa kama shinikizo la juu la damu, mapafu, kubadili mazingira au muda wa kazi, tabia mbaya ya kulala kama kutumia kitanda kwa shughuli nyingine, kula sana wakati wa usiku. Hii ni moja kati ya sababu ambayo inaweza kupelekea kukosa usingizi. Watu walio katika hatari ya kupata tatizo hili: wanawake hasa wanaoelekea ukomo wa hedhi, watu wenye umri mkubwa na watu wanaopenda kusafiri kwa umbali mrefu. Madhara anayoyapata mtu mwenye tatizo hili: kukosa umakini anapokuwa anaendesha vyombo vya usafiri na mwishowe kusababisha ajali na mwishowe kupata matatizo ya akili. Vilevile tatizo hili halina tiba maalum, hivyo unashauriwa kuangalia chanzo na kuepukana nacho ili kuweza kupata usingizi. Na imani umejifunza vingi sana kuhusiana na tatizo hili. My name is Keah, Keah. In another way you can call me Genius. And this is Kaskazini Mix.